Ninaitwa Kudra Abdulaziz, mimi ni filmmaker, mwigizaji na kwa hivi sasa YouTuber pia.
Looks like Miss Goody Two Shoes is like the girl Saha likes.
What do you mean the chicks are her likes?
Ujuzi wangu haukuja hivi hivi, tofauti na wasanii wengine, sikujifunza mimi mwenyewe ila nilienda shuleni, nilisomea Kenya, Shangtao Media Arts College. Nimejifunza sinema na kabla ya hapo nilikuwa nikifanya IT, niliweza kufanikiwa kumaliza nikapata diploma, ila filamu ndio ilikuwa sehemu ambayo naitaka sana. Ndio nilisomea Nairobi kwa muda wa miezi 20 na few bonus months, basi ndio nikamaliza. Nilipokuwa mdogo, kitu ambacho nilikuwa napenda tofauti na watoto wengine ambao wanapenda kucheza nje na nini, mimi nilikuwa napenda sinema sana. Yaani nilikuwa nikitazama sinema za kina Schwarzenegger, Commando, kulikuwa sinema fulani tulikuwa tunaipenda, ilikuwa inaitwa Deadly Prey, lakini tulikuwa hatujui kuongea, tulikuwa tunaita Commando Keepens. Yaani zile sinema za kina Chuck Norris, Van Damme, Billy Blanks na wengine ndio ilikuwa sinema zangu tu. Sasa ilipofika kitu kama hapo 98, 99, nikasema lazima mimi mwenyewe, yani hata kama sitakuwa filmmaker, lakini at least niwe nimeweza kufanya sinema yangu. Yaani ninaweza kufanya hata sinema watu waitazame waipende, sababu katika filamu zilizoni influence zipo nyingi, ila yenye naweza kusema ilinisisimua ilikuwa ni Mortal Kombat 2 Annihilation. Nilipoona making of yake pamoja na filamu inaitwa Deep Rising.
What are you looking at?
Hizo ndo zikani inspire kwa kweli. Ndo nikaamua nikaingia katika ulimwengu wa sinema na kila kitu. So mi mwenyewe passion yangu ni filmmaking, ndo penye moyo wangu upo na kila kitu kipo hapo. Nilipomaliza shule Nairobi, I was approached by a guy anaitwa Abiud Onyach. Alikuja pale shuleni Shangtao. Mimi mwenyewe nilikuwa ndo nimemaliza, tulikuwa tunangoja tu graduation. Sasa akauliza wanafunzi wengine kama kuna mtu yuko good in animation hapo, na hao dada wawili ambao waliuliza wakanipoint mimi. Basi akaniita akanieleza, sikiza, mimi naitwa Abiud, kuna kazi tunaifanya Tanzania. Ilikuwa ni wakati wa uchaguzi. Basi so akaja akaongea, tukaongea naye. Basi interview ilikuwa ni very simple. Aliniomba tu umeshafanya kazi gani? Nikamuonyesha baadhi ya vikatuni nilikuwa nikifanya, VFX, kila kitu. Basi akaniomba tu, okay, unaweza ukamodel studio? Nikamwambia ndio, naweza nikaifanya. Basi nikawatumia sample, wakaiona, wakaipenda, and just like that ndio nikapata kazi yangu. So naweza nikasema ilikuwa ni bahati tu. Nashukuru, yani unapoondoka tu shuleni na unaangukia kazi.